Now to matters of security, elders from the northeastern region have raised fears over the influx of refugees in the country caused by the rising tensions at the Horn of Africa over the independence of Somaliland from Somalia. The elders say that the Somalian military is already moving closer to the border, warning that if nothing is done, the country could find itself in a similar situation in 1991, where rebellion in Somalia affected those people living in northeastern region.
The escalating tension at the Horn of Africa is sending shockwaves in the country, raising fears over influx of refugees. Elders from northeastern region are a troubled lot. The contention on the independence of Somaliland from Somalia has now brewed diplomatic tussle between Somalia, Kenya, Egypt and Ethiopia.
Hatuna haja ama haina faida yoyote ya kuleta refugee ingine kwa sababu ya ugomvi kidogo kati ya kiongozi wa Somalia awe ya mkoa ya Juba ama mkoa mwingine. Sisi tunawaomba kwanza viongozi wa Somalia wasikilizane, jambo lolote iko kati yao wamalize kwa umoja.
The elders from the northeastern counties which border Somalia have alleged that Somalia's military are already moving closer to the borders and are worried that if the situation is not arrested, more refugees will come into the country, which is currently grappling with a high number of refugees.
Sisi tunataka kuomba rais ya nchi hii Mheshimiwa William Ruto aamuke kwa sababu nchi wa Somalia anaanza kujitayarisha vita kati yao. President wa Somalia anaanza kuleta jeshi katika mpaka wa Kenya kutoka Luuq mpaka Ras Kamboni, wanasema watapambana na serikali ya Juba.
The elders who were speaking in Garissa noted that the region cannot sustain more refugees, especially with the insecurity and resource-based conflict caused by the presence of refugees.
Hatuko tayari sisi kama watu wa Garissa, watu wa mkoa wa Kaskazini, hatuko tayari kukaribisha wakimbizi wengine. Kwa wakati huu kuna wakimbizi 900,000 ambao wanaishi juu ya wakimbizi wengine, wanaishi na Wasomali wengine wenzao, wanaishi juu ya ardhi yetu, wanaishi na kuishi na wanyama wetu. Sasa wengine wakiingia itakuwa mizigo kubwa kwetu.
Sisi tuko boda, shida yao ni yetu. Mtu mmoja yao akikufa, wa pili ni wetu. Wezi wakiingia ndani tunapata shida. Sisi risala yetu ni moja kwa serikali yetu ya taifa. Hatusemi kitu hatujashuhudia. Hii ni kitu tumeona kutoka 1991. Kila siku mpaka nenda mpaka rudi, ni kitu linajitokeza na inaonekana wa dhahiri na kila mtu.
Currently, Somalia and Ethiopia are engaged in a diplomatic row over deal signed in January this year between Ethiopia and Somaliland for a 50-year lease for a Red Sea port to set up a naval base from Somaliland in exchange for possible recognition of Somaliland's independence. The elders fear that if nothing is done, the country could find itself in similar situation in 1991, where rebellion in Somalia affected those in northeastern region. Auma Evans for KUTV, Nairobi.